Masanja Television.
Habari gani mfuatiliaji wa Masanja TV? Jina langu naitwa King B. Siku ya leo basi tupo maeneo ya TIA Dar es Salaam, chuo ambacho kinafanya vizuri. Basi mtu mmoja msanii ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania anaitwa nani na amekuja kufanya nini? Basi utafahamu siku ya leo. Kulikuwa na event moja ambayo ilikuwa inafanyika hapa TIA, utafahamu ni event gani na nini ambacho kimejili. Habari bro.
Safi, mambo vipi?
Mambo poa. Wakufahamu watazamaji wa Masanja TV unaitwa nani na
Mimi naitwa Walter Chilambo, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Walter Chilambo, kitu gani ambacho kimekusukuma leo kuja hapa TIA? Manake wanafunzi na watu ambao wamekuona leo wameshangazwa sana na ujio wako TIA.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuja kwa ajili ya kuwasalimia. Pia nilialikwa, huwa wanakuaga wana ibada za katikati ya wiki, so nilikuja kuwasalimia pia, waliniomba nifike hapa, lakini pia na mimi nilikuwa na wahitaji wao kwa sababu ya tamasha langu. Ninazindua tamasha langu mwezi wa 6 tarehe 3 CCC Upanga. Kwa hiyo tunahitaji watu, tunahitaji vijana ambao watakuja wote kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kwa ajili ya albamu yangu ambayo nakwenda kuzindua siku hiyo. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa nia mbili, kwa sababu ya ibada na pia kwa ajili ya kuongea na vijana wenzangu testimony ambazo tunazipitia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichonileta hapa TIA.
Kitu ambacho natamani kufahamu kwamba je, ni siku moja tu ambao umeamua kuja kufanya event kama hii chuoni au una taratibu za kuwatembelea wana vyuo mbalimbali?
Mimi ndo kwanza bado sio mkubwa sana kwenye gospel, but huwa nawatembelea mara chache chache, lakini saizi nafikiri nataka nianze rasmi kwa ajili ya kufanya nao kubadilishana nao mawazo mbalimbali hapa na pale. Unajua sisi wote vijana tunawezekana tukawa kuna vitu tuna share, kwamba kuna situation tunakuwa tunazipitia au ninavyokuwa naongea situation hizo zipitia zinamtia moyo mwingine kunyanyuka zaidi, kujiona pale alipo anapaswa kurusha hatua zaidi na zaidi kuyafikia malengo yake ambayo anatarajia kwa baadaye.
Basi kwa tamasha ambao unakwenda kufanya, utaratibu uko vipi? Unaweza ukawapa utaratibu uko vipi watazamaji wa Masanja TV?
Utaratibu upo, kuna wale ambao kuna tickets tumeziandaa na pia kuna tickets za online, online ambazo ni ticket anytime mtu tunaweza tukampatia kwa namba zetu za simu. Lakini nafikiri wengi zaidi watakuja siku ya event yenyewe ambayo tiketi zinapatikana mlangoni. Mtu mwingine sasa ukitaka kumuuzia anakuambia da, yani hapa mimi nitapoteza hiyo tiketi yenyewe. Kwa at least siku zinazozidi kwenda ndo watu wanazidi kuchukua, lakini tunamshukuru Mungu watu wanachukua tiketi za kutosha na online pia wananunua. Cha muhimu tu ni kwenda kwenye social networks zetu kwa ajili ya kufuatilia updates zaidi zaidi, na pale tunakuwa tumeweka jinsi ya kununua online.
Utaratibu wa event yako, je, umeandaa kuna waimbaji kadha wa kadha ambao watakuwepo au kuna kitu gani cha tofauti ambacho umekiandaa kiasi kwamba unamshawishi mwanachuo akija hata jutia kwa nini amekuja kuangalia event yako?
Wapo wawili watatu, yuko Ambwene Mwasongwe, yuko Christopher Mwahangila, yupo Rita Komba, yuko Neema Mudosa, yuko Samuel Kulola, atapatikana pia na mimi mwenyewe I say wako wengi, wapo, lakini hao ndo watu wakubwa ambao watu wanawajua vizuri.
Basi vyuoni kuna waimbaji wengi sana ambao wapo wanafanya vizuri wengine. Vipi baada ya kuja umejaribu labda kukutana nao kwamba kuwaalika kwenye kongamano watapata nafasi ya kuimba?
Kutokana na ratiba ilivyo, tunatamani tungempa kila mtu, lakini si kwamba labda ni event fulani ambayo labda kila mtu anaweza kaonesha kipaji chake pale nini, lakini tunatamani kila mtu kupitia sisi pia ajifunze kitu fulani, ila si kila mtu anaweza akapanda pale labda kuperform kwa sababu ya kutokana na time ambayo imechukuliwa pale na ratiba ambayo ipo. Kwa si kila mtu ambaye anaweza akaenda kuperform pale, lakini wote wanakaribishwa na kuna kitu watakipata.
Ukimya wako kabla ya Only You hapa katikati, vipi maoni ambayo ulikuwa unayapata kwa wadau na baada ya kurudi, kwa nini ulikuwa kimya sana?
Sikuwa kimya sana, but kimya changu kilikuwa ni kwa sababu ya ndoa. Nilikuwa naweka mambo yangu sawa kwa sababu ya ndoa, na ilipoisha ndio nimeingia miguu miwili sasa.
Only You mpaka sasa hivi mafanikio yake unaweza ukaizungumziaje?
Ni makubwa, yani ni makubwa, ujue katika wiki ukafikisha hata 100,000 viewers ni wengi sana kwa gospel. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani watu wanazidi kuwa na muamko mzuri pia. Kwa hiyo wamepokea vizuri sana, inapigwa sana watu, yani hata nisiowategemea. Wanasikiliza wimbo na unaona watu wanajishoot, wanapost clip. Kwa hiyo yani nina kazi ya kurepost tu. Lakini mwisho wa siku namtukuza Mungu kwa ajili hiyo, kwamba kitu ninachokifanya Mungu anaonekana.
Kazi nyingine tutegemee lini ya Walter Chilambo?
Kazi nyingine itatoka, lakini kwanza kazi inayofuata ni album yangu na nyimbo ambazo ziko mule. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo inafuata sasa hizi kwa watu wa support huduma yangu kwa kununua album yangu, kusikiliza nyimbo zaidi na zaidi. Yeah.
Kwa hiyo kutoka sasa hivi Only You mpaka album kuna muda gani kiasi kwamba watu wasubiri kwa kuzingatia tarehe pia?
Kutoka sasa mpaka itoke album.
Yeah.
Muda mchache. Sasa hizi mbaki wiki 2.5. Kwa hiyo ni tarehe 3 tu ya mwezi wa 6 ndo siku rasmi kabisa nitakaozindua album, na kuanzia hapo hiyo wiki inayofuata tutaanza kutangaza wapi na wapi zinapatikana na zinaweza kuwafikiaje pia album kila mtu.
Basi sio mbaya, tumalize kwa hili hapa. Kwenye albamu yako kuna kitu gani cha tofauti wakitegemea baada ya Only You, kwa sababu ni kazi kubwa sana. Kwa kwenye albamu inayokuja basi tutegemee kitu gani ambacho kitakuwa cha tofauti ambacho tukiona kwenye Only You?
Albamu ya pili.
Yeah.
Albamu ya pili nafikiri nitafanya sana sana na international artist na wengine pia waimbaji wa nyumbani hapa hapa Tanzania. Hicho ni kitu ambacho nakitamani kukifanya kwa sababu hii albamu yangu ya kwanza sijashirikisha mtu yoyote. Nilikuwa natamani nifanye kwanza mimi mwenyewe, lakini albamu inayofuata kuna nitashirikisha watu na nitatoka nje ya Tanzania pia kwa sababu ya kufanya huduma zaidi, kuendelea kumtangaza Mungu.
Unatazama Masanja TV, jina langu naitwa King B. Basi tunapomalizana na Walter Chilambo atamaliza kwa kukuambia chochote ambacho anahisi ni kizuri akashare na wewe. Malizana nao watazamaji wa Masanja TV.
Amenifanya wa thamani, amenitoa matopeni, amenikunguta mavumbi, akanibarikia. Only you, Jesus, Simba wa Yuda. Bwana, si ya kukosa hiyo tarehe 3 mwezi wa 6, tusapotiane kwa ajili ya kuinua utukufu wa Mungu. Keep in touch.
Kama unatazama Masanja TV muda huu, basi hutakiwi kukosa event ya Walter Chilambo ambayo itafanyika maeneo amekuambia. Tiketi zinapatikanaje? Ni rahisi sana. Hii ni Masanja TV, jina langu naitwa King B. Tuna vingi sana tupo navyo, na siku ya event pia Masanja TV hatutakosa. Basi nikukumbushe kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Masanja TV. Jina langu naitwa King B, behind the camera mtu mzima Mtango. Tuna sign out kwa kusema hivyo, up to next time. Masanja TV, we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.